HATIMAE mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni atangaza nia ya kugombea urais mwaka 2026. Muhoozi Kainerugaba ambaye ni jenerali wa jeshi kupitia ukurasa wake wa Twitter amethibitisha kugombea kiti cha urais wa nchi huku akidai kuwa anajua watu wengi walimtarajia kutangaza nia ya kugombea ifikapo 2026. Imeelezwa endapo Muhoozi atagombea atachukua nafasi ya baba yake Rais Yoweri Kaguta Museveni aliyetangaza kuwania kiti hicho cha Resistance Movement NRM kwa muda wa muhula 7. Mnamo Januari mwaka 2023, Muhoozi alidai kuwa ana uhakika wa kumrithi baba yake Yoweri Kaguta Museveni ambaye ametawala nchi hiyo tokea mwaka 1986. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. HATIMAE mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni atangaza nia kugombea urais mwaka 2026. Muhoozi Kainerugaba ambaye ni jenerali wa jeshi kupitia ukurasa wake wa Twitter amethibitisha kugombea kiti cha urais wa nchi huku akidai kuwa anajua watu wengi walitarajia kutangaza nia kugombea ifikapo mwaka 2026. Tukibaki hapo hapo nchini Uganda, apigwa faini kwa kumwacha mwanaume aliyemlipia ada akidai ni mzee. Mahakama imetupilia mbali ombi la Fortunatus Kairagunda alitaka kubadilisha uamuzi wa faini ya shilingi 10 milioni, takriban shilingi 6 milioni za Kitanzania kwa kuvunja uchumba na Richard Tumwine. Mwezi Februari mahakama ilibaini Fortunatus alikiuka ahadi ya mwaka 2018 ya kuolewa na Richard aliyemlipia ada ya kumsomesha diploma ya sheria. Kwa makubaliano angemuoa hapo baadaye, hivyo kupelekea Richard kufungua shauri la madai na kupotezewa muda wake. Richard aliambia mahakama mahusiano yalianza wakiwa walimu wa shule ya msingi mnamo mwaka 2015, lakini Februari mwaka 2022 Fortunatus alibadilisha maamuzi na kuvunja uhusiano kwa kigezo kuwa hawezi kuolewa na mzee. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye apigwa faini kwa kumwacha mwanaume aliyemlipia ada akidai kuwa ni mzee. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, maandamaji wabeba masufuria huko nchini Kenya. Baadhi ya wafuasi wa Azimio la Umoja wameshiriki maandamano hayo mjini Kisumu wakipinga gharama za maisha kuwa juu, kushinikiza serikali ya Rais William Ruto kufanya maamuzi. Wakiwa na masufuria, miko, mabango yaliyoandikwa njaa, wamesikitika wakiimba watu wa kaunti ya Kisumu kujitokeza kufanya maandamano kwa sababu baba Raila Odinga alisema tufanye maandamano hadi Ikulu. Wamesema watashiriki maandamano makubwa zaidi yatakayofanyika jijini Nairobi Machi 20 mwaka 2023. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane sina wakati mwingine. Shukrani sana.